Pamba wanaweza kuharibu sherehe ya Pamba, na waona kabisa wanaweza kuharibu sherehe kutokana na takwimu ambazo tumezitazama kwenye upande wa mzunguko wa kwanza na mzunguko wa pili na alama ambazo Pamba walizikusanya katika michezo miwili ambayo walikutana nao kwenye upande wa championship. Tunafahamu kwamba mchezo wa kwanza Pamba alishinda, mchezo wa pili Pamba alisare, alipata alama 4 kwenye upande wa ligi ya championship. Kwa hiyo moja kwa moja ashaonyesha kwamba ana mabavu makubwa au ana ubavu mkubwa wa kumfunga Ken Gold kuliko Ken Gold kumfunga Pamba. Hebu angalia hata mazingira ambayo ameshika nafasi ya pili. Hajashika nafasi ya pili kirahisi hivyo. Amekuwa na bahati mbaya katika misimu mingi ya nyuma akiwa anapambana kupanda moja kwa moja inamshinda, mwishoni anashika nafasi ya tatu, nafasi ya nne. Lakini mwaka huu amepambana mpaka mwisho, inatokana na ubora wa kikosi ambacho tunakitazama. Lakini ubora wa kikosi ambacho tumekitazama kimetokana pia na morali na mwamko wa mashabiki pamoja na benchi la ufundi na pamoja na viongozi ambao wameweza kuishikilia Pamba toka mwanzo wa msimu mpaka mwishoni wa msimu. Japo kwa bahati mbaya mwishoni mwa msimu kwenye eneo la mkuu wa mkoa abadilishwa Amos Makala, amekuja Said Mtanda. Lakini nguvu imeanza kuonekana kutoka mwanzo wa msimu mpaka mwishoni mwa msimu.
Samia.
Na wasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kazi iendelee.